Tabora, karibu Toronto.
Akitoa adhabu hiyo, Hakimu Mdoe amesema ushahidi uliotolewa mahakamani na mashahidi 8 wa upande wa mashtaka akiwemo mhanga wa tukio hilo na ule wa daktari umethibitisha pasipo shaka kwamba mshtakiwa ndiye alitenda kosa hilo Juni 15, 2021. Awali upande wa jamhuri ukiongozwa na wakili Jaines Kihwelo mahakamani hapa amedai kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Juni 15, 2021 majira ya saa 7 mchana na saa 4 usiku mtaa wa Ghana kata ya Kiloleni mjini Tabora. Amesema siku hiyo mlalamikaji ambaye jina limehifadhiwa, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 9, baada ya kutoka shule majira ya saa 7 mchana alitumwa na bibi yake kwa jirani yake, lakini alirejea majira ya saa 4 usiku. Kwa upande wa mashtaka uliongeza kuwa mshtakiwa ndiye aliyemsindikiza nyumbani kwao mtoto huyo, ambapo alimdanganya bibi yake kwamba amemkuta njiani, ndipo akaamua kumsindikiza kwa sababu ilikuwa ni usiku. Pia shangazi wa mtoto huyo ambaye ni miongoni mwa mashahidi alisema mara ya kumhoji na kumfanyia upekuzi alikuta sehemu za siri zikiwa zimevimba pamoja na damu iliyoganda. Naye mshtakiwa Chamkoko katika utetezi wake alidai kuwa kulikuwa na kutoelewana baina yake na bibi wa mtoto huyo, kwani aliwahi kumtamkia maneno kwamba atampoteza kama ilivyotokea. Aliiomba mahakama itumie vipimo vya DNA kuweza kuthibitisha kosa lake, hoja ambayo ilitupiliwa mbali kwa kukosa mashiko ya kisheria. Na baada ya kujiridhisha na pande zote mbili, Hakimu Mdoe akitoa adhabu hiyo alisema kwa kuzingatia matakwa ya sheria inaelekeza kwamba endapo mhanga ni mtoto chini ya miaka 10, adhabu kwa mkosaji ni moja tu ambayo ni kifungo cha maisha. Je, ni kweli mtu mzima anaweza kubaka mtoto? Emmanuel Nyonzo ni miongoni mwa wananchi wakazi wa manispaa ya Tabora na huu ndio mtazamo wake.
Kuna mwingine anakuwa na mawazo akishavuta bangi, unaona, kwa hiyo inamtuma kwenda kufanya nini? Kwenda kubaka. Kwa hiyo ukiwa na akili zako timamu uweze kwenda kubaka. Au kuna mwingine mwanaume anaosema kwamba amekwenda kulawiti au kufanya mambo haya au katumwa na mganga, imani zile imani za kishirikina. Kwa hiyo hayo mambo mengine yanatokea. Watu sasa wenye dini mbalimbali au viongozi wa dini waende kukemea, wanapoingia kwenye madhabahu waende kuwaombea kwamba jamani, hili swala hili halifai. Ukibaka unaenda jela miaka 30 au jela miaka maisha.
Kesho nayo ni siku, usikate tamaa. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.